Nikushukuru sana.
Asante.
Tunatarajia kula chakula hapa. Mama yupo na wadogo zangu wako wapi? Na kaka zangu.
Mama mwenye nyumba yuko Ubelgiji.
Okay.
Wadogo zako wanasoma Marekani.
Okay.
Wanasoma Marekani. Tumekaa Ubelgiji miaka mitano. Miaka mitano nikitibiwa.
Ndio. Ndio.
Na ukikaa miaka mitano mnatengeneza, uwezi ukakaa unaishi tu hivi hivi, inabidi utafute shughuli ya kufanya kwa sababu hatukuwa na mshahara. Mama amepata kazi ya kufanya, anafanya kazi.
Okay.
Ni mtu huru, anakuja akitaka na nani. Mimi kazi yangu iko Tanzania. Kwa hiyo usipomuona mama hapa ni kwa sababu ana shughuli anafanya Ubelgiji. Vijana wanasoma.
Okay.
Hawa wanaosema Marekani, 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 uraia wa Marekani. Vijana wangu ndio wana uraia wa Marekani.
Okay.
Wana uraia wa kuzaliwa Marekani. Walizaliwa Marekani. Kuna kipindi nilifanya kazi miaka ya 90 Marekani. Fanya kazi miaka 3 kwa vijana walizaliwa Marekani. Na ndio maana wanasoma huko.
Sawa sawa. Na sasa una watoto wangapi?
Wako wawili tu bwana.
Wako wawili tu. Tumesikia kelele, ameoa mzungu. Bwana amepata mzungu kule.
Nimemsikia Makonda akisema hayo maneno. Nikawa najiuliza, huyu mwanaume mwenzangu mbona kama ana wivu? Mimi sina kazi naye. Unaona bwana? Sasa yeye haya maneno yeye mwanaume, haya maneno ya anayatakia nini? Unasikia bwana? Yeye mwanaume asitake tu aanze kuhisi sasa nini hii anazungumza wakati haya Nasikia bwana?
Kasikia umepewa nafasi ya kumleta mzungu apate nafasi ya kuishi hapa. Mimi nikushukuru Lissu, na kushukuru sana Mheshimiwa Lissu.
Nashukuru.
Asante kwa muda, asante kwa ushirikiano. Nilipata shida kidogo kusema nitakubaliwa kweli, lakini nashukuru sana.
Kaka, hapa ni nyumbani bwana.
Asante sana.
Karibu.
Tunatarajia pengine tutaungana pia kwenye maandamano yanayoendelea huko.
Sawa sawa, sawa sawa.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.